Kukataliwa kwa mwanaume jambo la kawaida. Nawaambia mimi nilishakataliwa chuo kikuu, nilikataliwa na nikataliwa kwa sababu moja, dada ndio ni mfupi sana, hiyo nilikubali. La pili ni mweusi, alikuwa mfupi afu white afadhali, lakini mfupi alafu black. Tatu akaniambia hivi, kwa tabia zako na mambo ya Mungu Mungu haya, sidhani kama unatoboa kwenye maisha. Nikamwambia Mungu, kiukweli swala la urefu najua unaweza kufanya miujiza, lakini sijawahi kuona kwenye maisha yangu mtu kaenda mbele mfupi kaombewa kawa mrefu, au albino kawa mweusi. Hilo sijawahi kuona. Kwa hiyo Mungu, mimi nimekubali matokeo. Kuhusu kuwa black, hii ni issue ya home, yani maza black, mshua black. Sasa ningezaliwa white, mama angepata kesi ya bure. Ila kuhusu kutoboa, Mungu liko ndani ya uwezo wangu, hilo niachie. Kuhusu kutoboa, mimi ni mwanaume. Kuna wakati masimango huwa yanaamshaga mwanaume wa ndani. Si unajua ile? Kuna wakati dharau huwa inaamshaga mtu fulani ndani yako. Hujawahi kunyanyasika ndugu yangu, ndio unalalamika. Hujawahi kulala kwenye box sebleni, hujawahi. Hujawahi kulala kwa shemeji yako. Unajua kulala kwa shemeji ni mtihani mgumu, inategemea na jitihada za dadako. Si unajua hiyo? Yaani ugomvi wa shemeji yako na dada yako ukakutwa wewe ndio unayeadhibiwa. Kuna watu wamehaso. Mimi kuna siku nilimpelekea baba kilo 2 za nyama kumshukuru. Aliwezaje kutoka kijijini kwetu kule Chimate Mbamba Bay Ruvuma kuja Dar kutafuta maisha? Yaani hiyo courage. Ana ndugu town. Alipata wapi? Wewe kidogo sema, nikienda Dar nitapotea. Wewe unasikia kuna mtu amepotea Dar? Dar unakosea tu, haupotei. Wewe unasikia kuna mtu anapotea Mwanza? Mwanza haupotei. Hapo unakosea, badala ya kwenda Pasiansi umejikuta mwenda zako mtaa mwingine. Lakini mtu anayepotea labda utekwe. Na hata ukitekwa huko mahala, labda ufe, na hata ukifa huko mahala. Hakuna place haina address. Ni vyema ukatambua katika haya maisha tulivyokaa, inawezekana majeraha tuliokuwa nayo yanaathiri namna tunavyoishi na watu. Sasa kuna vitu vinavyopelekeaga majeraha. Nianza kutaja pale, moja ni familia. Mbili, tunaumizwa kupitia yale tunaumizwa kwenye maisha, tunajeruhiwa kutokana na yale tunayoyapitia. Kuna mtu mpaka leo kutana naye ni mtu mzima, ana ndevu mpaka zimeweza kupata mvi. Sasa kama babangu angekuwepo, mimi ningekuwa mbali sana. Kumbuka lile jina, watoto wako wenyewe watakuja vile hivyo. Yaani baba yetu sina angejitahidi, tungekuwa mbali sana. Sasa usianze kulaumu marehemu. Yaani marehemu baba amefariki kuna miaka 5. Sasa una miaka 40, hii 30 umefanya nini basi? Yaani angalau 30 kuna kitu ungekafanya, umevuka mahala, basi jina lako haliwezi kufungua mtaa. Basi lifungua hata inbox ya mtu. Hata DM pale mtu akikuuliza, anakufahamu mwanangu, nakutambua jitihada zako, upo. Kwa kuna kitu lazima ukifanye. Lakini tunajeruhiwa pia kwa maneno ya watu tunaishi nao, hasa wake zetu, hasa wapenzi wetu. Hapa Pastor Thomas alituambia sabuni, sabuni tu. Mtu anakupigia kelele sabuni. Baba jina zangu mko vizuri. Mimi nikiendeshaga gari huwa natamani usukani nimwachie wife aendeshe. Nikiwa naye mbele kuna shimo hapo. Sinaliona. Unaenda. Mbona hujawasha indicator? Labda sio kazi yako, dereva nyuma atajiongeza mwenyewe. Yaani unakuta una maelekezo, yani instructions kama yuko na first born, yani umekaa zako pale unasikia hujanawa mikono. Mimi nimekulia Uswazi. Tangu nimeza kula bila kunawa, sijawahi kupata kipindupindu. Sijisifii. Lakini mwili ushapata immunity long time ago, yani long time ago. Nimekaa boarding.
Uji unakunywa kwa kengele. Kengele haijalishi uji umemaliza hujamaliza. Kwa hiyo unajifunza kula huku unapuliza. Unakula haraka haraka. Mimi sikujua nakula haraka haraka mpaka siku nimekuja kuoa. Wife anaweka mezani chakula dakika 2 kimeisha. Ananiambia kwani umekaa jela? Na mimi sioni tatizo. Kumbe kuja kutrack huko nimetoka zangu boarding. Maisha yanakimbizana hivi. Hakuna muda wa kupoteza. Sasa watu wanapokuwa wanaongea nao too much criticism zinasababisha wanaume wengi wapunguze wanaume wao. Na mfano baba mmoja aliondoka nyumbani kwake na begi, begi tu. Ameacha gorofa, begi ameondoka nalo. Na hata Biblia imesema ni heri kukaa kwenye nini? Kwenye paa kuliko kama mwanamke mwenye kelele. Wanaume wengi wamejeruhiwa kwa sababu ya maneno ya wapenzi wao. Wanajikuta watu wanawake sema wanaume wanatafutaga wanawake wa kuwaonea. Tunajuaga tulipotafutaga ngoma draw. Mechi ilikuwa ngumu. Mtu alichukua begi akaondoka kwenda kuanzisha maisha yake. Kwa sababu gani? Kuna mahala huyu mtu alijeruhika au alijeruhiwa kwenye haya maisha. Watu wengine wamejeruhi watu ni washikaji, marafiki. Kuna watu wamewasaliti wana hapa. Kuna watu waliwaumiza watu wa kwao. Aba, mimi yule hata awe anakata roho simpi hata 100. Yule kauliza kwa sababu gani? Ulikula hela ya watu, ulienda kukopa vizuri na magoti ulipiga, ulipopata hela ukachukulia poa. Hujajua yule mwanaume alikupa hela sio kwa sababu alikuwa nayo, kuna mahali aliminya. Sisi sio kina Bakhresa jamani, sisi mnaelewa hapo. Sisi ukimwona mwanaume mwenzako amekupiga tafu, jua kuna mahala amepakata, amepapunguza, amepasogeza mbele, amsaidie mwenzake. Wewe ukachukulia poa. Ah, mwanangu buku 20 tu una mind, una mind. Wewe mbona ukuwa nalo? Kama ni jepesi hivyo mbona ukuwa nalo? Kwa hiyo unakuta kuna wakati milango kwetu ilifungwa na kuna watu tumewazuia kufanya kwa watu wengine kwa sababu sisi tuliumiza hisia zao, tuliumiza mioyo yao na tuliumiza namna wanavyofanya. Sasa nataka nihitimishe kwa kusoma mambo machache. Leo tutakimbizana na muda. Zipo dalili za mwanaume aliyejeruhiwa. Zipo dalili za mwanaume aliyejeruhiwa. Moja, hasira za haraka haraka. Hasira za haraka haraka. Unashangaa ni hili hili, yani ni hili hili tunaloongelea ndio limekukasirisha. Kumbe mtu ana hasira yake. Hakuna mtu amewahi kumwambia wa maana kwenye haya maisha. Kuna wanaume hapa wako humu ndani hawajawahi kuambia wake zao asante. Asante kwa chakula, asante baby kwa siku ya leo, asante kwa amenunuliwa na nguo, asante. Hata pia kukubali wewe pia shukuru. Unajijua kichefuchefu ulivyo. Kuna mtoto wa watu amekukubali. Kuna utafiti mmoja wa kuchapishwa, mtu ameandika watu wafupi wanajua sana kupenda, wanawapenda wapenzi wao. Wakaniuliza mimi, wewe mtu mfupi unalisemaje ile? Nikasema nashukuru kwanza kunitambua kwamba ni mfupi. Lakini la pili ni kwamba sio kweli kwamba tunawapenda sana kiivo. Ila ndo mtu pekee amekukubali kwa sasa kwa kimo chako. Unaletaje mbwembwe? Yaani unaletaje mbwembwe? Kwa hiyo ulimpata, shukuru Mungu. Uanze kujirusharusha hapa kama kina Kiala urefu wao. Huyo wa pili kumpata itachukua muda. Watu wagumu kuaminika duniani, ukiwa mfupi la kwanza, afu mbili unaongea kama mimi. Ni ngumu sana. Fix ile haijulikani. Kwa umepata mtu ishikize naye. Kwa watu wenye hasira wana mambo yao ambayo yanawakabili, kana sio wewe uliowakosea, ila analo jeraha kwenye nafsi yake. Jambo la pili, ukimya kupita kiasi. Mtu yuko kimya. Nasema kwa mfano, kuna siku tulipanda daladala, tumekaa na mtu tangu tumeingia tujasemeshana, kakaa hapa na mimi nimekaa hapa. Wanaume sisi hata mkienda mkutana chooni, hadi chooni mnakolomeana. Poa. Churururururururu. Watu wameona. Wanawake kukutana, anatoka hadi na namba ya saluni, na namba ya mshono, ya fundi, kila kitu anatoka nacho. Sisi hamna hayo mambo. Kwenye sisi tumekaa. Ghafla yule baba baada ya muda mrefu nikamsikia choo, Sikubali. Nikamwambia konda, naomba kukamia kiti kingine. Kumbe mtu ana kikao. Unamwona mtu amenyamaza hivi muda mrefu, ana kikao cha nafsi yake, akili na moyo vinapambana. Ada hapo imekaribia hii hapa. Unamwona mtu anatembea kutoka wapi sijui huko, anatembea kilomita 5, tazani mazoezi. Kumbe anataka kubuy time wakati anatembea, ana mjadala nafsini mwake, ana ukimya. Wewe umekaa nyumbani, umekaa umetulia zako, unapanga kete zako ziende, ghafla unasikia gesi imeisha. Unashangaa mtu amekuwa mkali. Mtu anasema ni gesi hii. Na afadhali nyinyi majumbani kwenu. Mimi nyumbani kwangu gesi na luku hazipishanagi sana. The moment utapopambana na gesi, umeme nenye huo yii. Unajiuliza nianze na umeme au nipige gesi? Hapo ukiangalia huko te. Unamcheki Max, kaka. Tunasemaga sisi homo, na shimo mbele kaka. Nahitaji tano tusipige kilaka tunyoshe. Ngapi? Sate tu. Gesi ndogo tutapika asubuhi itatosha. Na luku 5,000 tuamke. Mengine Mungu anajua kesho. Na kwa kuwepo kwenye hiyo hali. Kuna siku mpaka ya kukupa saa 30 hayupo. Unaambia tu hapa sikujuaga mimi baba ananidanganya kwamba dagaa wanaongeza nani? Wanaongeza bone marrow kwenye mifupa. Kumbe siku ile mboga hamna. Sasa kuleni dagaa watoto. Dagaa wanaleta afya. Dagaa wanajenga mwili. Tukawa tunakula dagaa kilo safi. Tulipokuwa wakubwa kama ni Google dagaa. Na mimi kapata mechi za kusawazisha. Nikiona kesho te naambia jamani, humu ndani kesho hatujala dagaa siku nyingi sana. Dagaa wanaleta afya. Dagaa wanaimarisha mifupa. Dagaa wanasababisha akili ikae sawa. Namba 3, kujitenga au kutochangia katikati ya watu. Jora amesema, wasemaji wengine walisema hapo. Home kwenu kitu pekee wanachotaka wanakitarajia kutoka kwako kwenye vikao vya familia ni kuwafungulia kwa maombi na kufunga. Sasa tunaye mtu wa Mungu hapa, tufungulie kwa maombi. Ikifika saa ya hela huko kimya, yani wanaongelea kujenga kaburi la baba. Sasa jamani, tukishanunua vyote nageukiwa tu utavipeleka kwa kaburini, si ndio? Yaani mchango wa matembezi ndio unaweza kusababisha hivyo ukafanya hivyo. Next time ukiwa na kikao ili uponye nafsi yako, unafanya nini? Auende. Auende. Yaani ule muda ulikuwa ni mgumu kwako kuliko muda wote kwenye maisha. Mtoto akasema kule kwetu wameongea kuhusu send off ya mtoto wa mjomba. Huku kuna mchango wa kaburi, huku kuna mchango wa send off ya mjomba. Mungu asaidie, umeclear. Umepambana, umepata hela leo 30,000. Alafu nasikia simu imeingia. Mama amekanyaga jembe. Siku zote hajakanyaga jembe. Leo umepata hela, kwa nini sio mwangalifu? Unaanza kutoa ushauri Tanzania Benki ya Dunia. Yaani ni kweli uangalifu. Hela zinapatikana kwa shida. Ukimwona pia mtu anaitikia kila kitu ama anaitikia kwa haraka haraka, jua anatafuta tu suluhu ya ishi. Nimebishana dakika 30 kuhusu sabuni. Kinachofuata cha kufia nini? Aya, nitanunua nyingine, aya nitanunua. Yaani ugomvi uishe. Pawe na amani. Mwalimu wangu mmoja wa ndoa aliniambia, choose your battle wisely. Jamaa mmoja alikuwa anaandaa party ya Christmas na mke wake. Mke wake akamwambia, Christmas tunakula nini? Christmas inakuwaje? Akamwambia, mume wake akasema, nadhani tu tukitoka kanisani turudi hapa nyumbani, tuwe na muda mzuri tupumzike. Itaboa sana yani. Itaboa. Kabla kwani unatakaje? Akasema, nayo kabisa listi. Yaani kaja na listi, kashaweka ama speaker, tutawakaribisha kina nani, listi anayo. Mke anayo pale.
Jamaa yeye sio mtu wa kuongea ongea, ni introvert, yani mtu anapenda kukaa peke yake, asome vitabu nini. Mke wake ni wale ambao ni mimi tu nimebaki kukuletea habari. Yaani yeye hata akikaa peke yake, hata kama kwenye group la familia utasikia, jamani mbona group liko kimya halijachangamka? Yaani anapenda amsha amsha, shamla shamla. Jamaa alivyoona ile list pale, akajua sasa hata mchango wa hizi nyama nini, wife hatoi. Huu mzigo ni wa kwangu. Wakaanza kubishana. Mwisho akasema sasa tukubaliane, tupunguze, tutaifanya, afu tutapunguza. Wakapunguza. Jamaa tukauliza kwa sababu gani? Akasema niligundua baada ya kufanya ile party watu walivyokuwa wameondoka, mke wangu akanifuata, hey baby you do very good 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 good. Wakamalizia na ibada shirikishi usiku ule. Kama anasema nisingefanya ile sherehe ningeikosa ile ibada wiki nzima. Yaani angenuniwa wiki nzima. Kila kigeukia huku mtu karudi kama la babendi, ukimgeuza karudi.